Safi mtazamaji, natumai mzima popote ulipo na karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji, katika serikali ya Kenya Kwanza, hatimaye Wakenya wameweza kuanza kufahamu ni viongozi wapi ambao wanazidi kuwa wasaliti kwa Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua. Mtazamaji, siku ya jana katika jengo la KICC sote tuliweza kushuhudia tukio lililoweza kutokea na kipi ambacho kiliweza kutokea katika hotuba ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hasa mtazamaji, amini usiamini, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kama kiongozi wa upinzani alichoweza kukizungumza katika hotuba yake siyo maneno yake, bali ni maneno ambayo aliweza kuagizwa aweze kuyazungumza, ambapo maneno hayo hayakuweza kuwa sawa na vijana wa Gen Z ambao waliweza kumshambulia vibaya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika ukurasa wake rasmi wa mtandao wa X. Na mwishowe Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kufuta alichoweza kukizungumza KICC na kukubaliana na kile ambacho Mheshimiwa Kalonzo Musyoka aliweza kukizungumza KICC. Hii ni baada ya ujumbe ule Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kurepost katika ukurasa wake rasmi wa mtandao wa X. Sasa mtazamaji, uwepo wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga siku ya jana katika jengo la KICC iliweza kuwa ni vema aweze kupinga uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, jinsi ambavyo Mheshimiwa Kalonzo Musyoka aliweza kufanya, ila tukio la kushangaza liliweza kutokea. Hii ni baada ya Mheshimiwa Kimani Ichung'wah kudhihirisha wazi kutomtambua Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua na kumkaribisha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kumkaribisha Mheshimiwa Rais William Ruto. Na mtazamaji, kwa kweli ni jambo ambalo idadi kubwa ya wananchi wa Kenya halikuweza kuwafurahisha. Mtazamaji, katika ratiba ama kanuni na sheria ni kwamba Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua ndiye ambaye anafaa aweze kumkaribisha rais katika hafla yote ile ambapo ameweza kuhudhuria. Sasa Mheshimiwa Kimani Ichung'wah siku ya jana aliweza kuonyesha wazi kwamba huenda serikali ya Kenya Kwanza ikaweza kuwa na ushirikiano na viongozi wa Azimio la Umoja, jambo ambalo Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua aliweza kulikataa kuanzia mwaka 2022 ya kwamba Mheshimiwa Raila Odinga hataweza kuhusika katika serikali ya Kenya Kwanza. Na siku ya jana sote tuliweza kuona kwamba Raila yupo ndani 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 katika uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Na pia mtazamaji, ningependa ufahamu ya kwamba licha ya Mheshimiwa Rais William Ruto kumwomba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kusubiri ili Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua aweze kuzungumza maoni yake kutokana na IEBC, sote tuliweza kuona viongozi wa chama cha Orange Democratic Movement, hasa aliyekuwa gavana wa kaunti ya Mombasa Mheshimiwa Ali Hassan Joho, ambaye kwa umbali aliweza kuonekana kama hayupo tayari kwa maamuzi na kile ambacho Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kukifanya kukutana na viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Na mtazamaji, katika Taifa Leo hii katika gazeti hilo kumeweza kuchapishwa taarifa ambayo imeweza kuzungumzia huenda Wakenya waweze kutarajia serikali ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Rais William Ruto, jambo ambalo halitaweza kukaa sawa kati ya Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Ali Hassan Joho. Hasa sote tunafahamu ya kwamba Mheshimiwa Ali Hassan Joho ni kiongozi ambaye yupo na azma kubwa katika taifa hili la Kenya, akiwemo Mheshimiwa Babu Owino na Mheshimiwa Edwin Sifuna ambao ni viongozi wa juu katika chama cha Orange Democratic Movement, ambao siku ya jana hawakuweza kukubaliana na hatua ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuifanya katika hotuba yake ya kwamba vijana wa Gen Z wawe na mazungumzo na Mheshimiwa Rais William Ruto. Mtazamaji, pia sote tunafahamu kwamba vijana wa Gen Z wameweza kupendekeza Mheshimiwa Rais William Ruto aweze kuwafuta kazi baadhi ya CS ambao hawahudumu vema katika serikali ya Kenya Kwanza. Na mtazamaji, ningependa ufahamu kwamba Siku ya jana baada ya mazungumzo ya IEBC kule KICC, kuliweza kufanyika mkutano wa siri kati ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Rais William Ruto, huku Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua akiachwa nje. Sasa mtazamaji, kumeweza kuwa na dukuduku ya kwamba huenda Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Rais William Ruto wakaweza kuungana kwa ajili ya kukabidhiana na Gen Z. Hivyo basi baadhi ya mawaziri ambao Gen Z wameweza kupendekeza waweze kutolewa mamlakani, basi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kurudi katika chama chake cha Orange Democratic Movement ama kurudi katika muungano wa Azimio la Umoja kwa ujumla na kutoa baadhi ya viongozi ambao wangeweza kuhudumu katika serikali ya Azimio endapo ingeweza kufanikiwa katika uchaguzi wa mwaka 2022 kama Mheshimiwa Ali Hassan Joho kuhudumu katika sekta ya mashamba. Huenda hivi sasa katika uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, kiongozi ambaye yupo katika sekta ya mashamba endapo hajaweza kuridhisha Gen Z, basi ataweza kuondolewa na pia kiongozi wa Azimio ambaye ni Mheshimiwa Ali Hassan Joho kuchukua nafasi hiyo. Na pia ukija katika sekta ya usalama, Mheshimiwa CS Kithure Kindiki ni kiongozi ambaye idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wamekuwa wakimpinga kwa utendaji kazi wake. Sasa katika serikali ya Azimio ya mwaka 2022 sekta hiyo iliweza kupendekezwa kupewa Mheshimiwa Maina Njenga. Sasa endapo Gen Z wataweza kuomba Mheshimiwa Rais William Ruto amuondoe CS Kithure Kindiki, basi moja kwa moja Mheshimiwa Maina Njenga ataweza kuchukua nafasi hiyo. Sasa mtazamaji, hii itakuwa ni serikali ya Azimio la Umoja na serikali ya Kenya Kwanza kuungana, jukumu la upinzani likiachiwa vijana wa Gen Z. Sasa mtazamaji, ni kweli hilo huenda likaweza kutokea kutokana na changamoto ambazo Mheshimiwa Rais William Ruto anazidi kuzipitia, na pia imeweza kubainika umuhimu wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika taifa hili la Kenya. Mtazamaji, kulingana na jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kufanya mahesabu yake ya haraka ya kwamba katika taifa hili la Kenya ataweza kufanikiwa kuhudumu kwa mihula miwili. Sasa kuna mchezo ambao aliweza kumcheza Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na natumai huenda ukanielewa. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuwa na azma ya kwamba ataweza kuwania kiti cha urais ili aweze kuwa rais wa sita katika taifa hili la Kenya. Ila sote tuliweza kuona ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kupanga njama ama kukubaliana na Mheshimiwa Rais William Ruto aweze kuelekea AU ili awe mwenyekiti mpya wa African Union, jambo ambalo Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kulifahamu ya kwamba endapo hilo litaweza kuwa sawa, basi hana mpinzani yoyote yule ambaye ataweza kukabiliana naye katika uchaguzi ujao. Ila kutokana na vuguvugu hili la vijana wa Gen Z, Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kusahau sheria za Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa ajili ya kupigania nafasi ya uwenyekiti wa AU. Hapaswi kuwa kiongozi wa upinzani, pia hapaswi kuhusika na siasa zozote zile za nchini Kenya, kinyume na tukio ambalo liliweza kutokea siku ya jana kwa uoga ambao Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kuupata kutoka kwa vijana Gen Z. Sasa mtazamaji, moja kwa moja ningependa ufahamu ya kwamba sasa endapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kukubali aweze kusitisha mambo yake ya Africa Union, basi ataweza kurudi ili ashirikiane na Mheshimiwa Rais William Ruto, ambapo sio jambo geni kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ni jambo ambalo limekuwa likishuhudiwa kwa serikali mbalimbali ambazo zimeweza kuhudumu katika taifa hili la Kenya. Sasa we binafsi mtizamo wako ni upi? Kutaweza kuwa vyema endapo kutaweza kuwa na ushirikiano kati ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Rais William Ruto? Na je, viongozi ambao wanaendelea kuhudumu vibaya katika uongozi wa serikali Kenya Kwanza waweze kutolewa na nafasi ya viongozi ambao wapo katika muungano wa Azimio la Umoja waweze kupewa nafasi hizo katika serikali ya Kenya Kwanza? Je, ushirikiano huo utaweza kuwafurahisha Wakenya Ama we binafsi mtizamo wako ni upi? Nifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section, na pia subscribe kwa channel hii kwa taarifa na majadiliano mengine hapo baadaye. Asante.